Yo, what's up everybody? This is E Gallery ndani ya PMTV. Naitwa Vanilla Dama. Hii ni kwanza season yetu ya pili, episode ya 15, and big up to you so far ambao unatufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. For more episode, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification, and of course usisahau ku like and share with all your friends kwa sababu tunakuletea entertainment news na bonge la story la interview leo kwenye Gallery Box, and of course nina screenshot ya kukutosha wewe kutoka kwenye mitandao ya kijamii, na nina challenge mpya ya the photo of the day ambayo inakufanya wewe unakuwa mshindi wa shilingi 10,000 ya vocha ambayo utatumia kwenye mtandao wote ambao unautumia wewe. Tuko chini ya proud sponsorship ya PM Bet ambao wanakuletea promotion ya Royal Win. Nitakueleza baadaye hii inakuhusu vipi ili uweze kuchangamkia fursa ya kujishindia gari mpya ama smartphone mpya kupitia PM Bet. Lakini this time naomba nifungue story yetu kwenye Gallery Box. Na kwenye story yetu ya Gallery Box tumefanya interview na dancer ambaye ana umaarufu sasa hivi mkubwa sana kuanzia kwenye kazi zake mpaka kwenye social media. I'm talking about Sat Phoebe, dada moja ambaye anafuatiliwa sana kwenye mitandao kutokana na the way anavyo dance, and of course ana record ya kudance na wasanii wakubwa sana pamoja na dancers wakubwa ikiwemo pia Angel Nyigu ambaye ni katika washindi wa TMA tuzo za Ili wa kwanza kupata hii full interview, kwa sababu kuna mengi sana amefunguka kuhusu Diamond Platnumz, kuhusu Zuchu, kuhusu experience yake kwenye mitandao, kuhusu bei zake za kudance na vitu vingi sana ambavyo amefunguka kwenye interview ambayo tumefanya naye kupitia E We're talking about BET Awards of 2023 and majina yametoka, nominations zimetoka, but Africa we are so proud kwa sababu majina mengi yametoka ni kwa wasanii kutoka South Africa pamoja na Nigeria. Nataka nikupe list ya wasanii ambao so far wameingia kwenye categories tofauti ndani ya BET Awards 2023. Wa kwanza, of course, let's talk about Burna Boy ambaye ametajwa mara tatu, male artist, R&B ama pop artist. Pia ametajwa kwenye category ya Video Director of the Year, na nyingine ambayo ametajwa ni Best International Act. Big up to Burna Boy. Na mwingine ambaye ametajwa ni Tems, ametajwa kwenye Best Female Artist pamoja na Best Collaboration kupitia ngoma yake ya Wait for You na Future. Alright, Wizkid pia ametajwa, yeah, nani kwenye collaboration yake ya Chris Brown, ngoma inaitwa Call Me Every Day kwenye category ya the best collaboration. Mbali na hivyo pia Ayra Starr pamoja na Asake wametajwa kwenye Best International Act na Best New International Act respectively. Hii ni mara yao ya kwanza, lakini so far big up to them. Tuzo hizi zinatolewa June 26, Jumatatu kwa mwaka huu 2023. Majina yamekuwa ni mengi sana na hii ni opportunity kubwa kwa Afrika na mziki wa Afrika kwa sababu categories zimetoka kutoka Ghana, South Africa pamoja na Nigeria, na this is a big thing. Na kwa hapa Tanzania 2014 na 2016 Diamond Platnumz alitufanya tukasikia very very proud kwa sababu alikuwa nominated kwenye category ya the Best International Act Africa. But 2021 pia alikuwa nominated as the Best International Act. Na 2017 Rayvanny alipeperusha Tanzania flag kwa kuwa the first artist kushinda BET Awards kwenye category ya the BET Viewers Choice Best New International Act kwenye tuzo za BET. So Tanzania we are so proud, lakini pia kwa Africa kiujumla, kwa artist wengi kuwa nominated, this is a very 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 big thing. So tunasubiria Jumatatu and of course I'll come with you ndani ya e-gallery na screenshots zingine na story zingine kwa ajili ya kuonyesha nani ameshinda, nani so far haja make it. Lakini good thing is nomination pia zina count. Yaani ukishakuwa nominated that is as well as umeshashinda. So big up kwa watakaoshinda, tutawasikilizia Jumatatu ambayo itakuwa ni June 26 kwa mwaka huu on Monday. Hii ilikuwa ni story yetu ya kwanza kwenye screenshot BET Awards. Kwenye story yetu ya pili kwenye screenshot tunamzungumzia Niffer pamoja na Ali Kiba kuelekea kwenye mchezo wa hisa wa Samakiba. Well, tuna maswali mengi sana kuhusu Niffer pamoja na Ali Kiba. Hii ni baada ya picha zao pamoja na behind the scene videos ambazo zinaonyesha pamoja, of course wakiwa wanafanya pamoja na jezi zao, but captions zimekuwa zinafanya Watanzania kuuliza maswali mengi sana.
Kwa Kopa Kopa, kwa majina matamu ambao wanaitana kwenye caption hizo. What is really going on between Niffer and Ali Kiba? Ikumbuke kwamba mwaka jana 2022 mke wake Ali Kiba aliomba talaka kwa Ali Kiba. And Niffer so far alishasema hayuko kwenye mahusiano na mtu yoyote kwa sasa hivi. Could this be the new couple in town? Wewe ukiangalia hizo picha zao pamoja na caption so far, maswali yanakuwa ni mengi sana. Lakini Niffer alishasema anavutiwa na kipa wa Yanga Diarra. What is going on? Niffer pia alishai kumvalisha Ali Kiba, of course ni mfanyabiashara ambaye so far anadili na masuala ya mavazi na mitindo, lakini baada ya caption zao na promotion yao inaendelea na behind the scene videos zinafanya tuulize maswali mengi sana. Wewe unahisi kitu gani kinaendelea? Dondosha comment yako, alafu itakuwa na umuhimu sana kwa sababu unajua ni mdau mkubwa wa muziki. Lakini so far tunamzungumzia Niffer and Ali Kiba, Ali K for real. Is this the new couple in town or not? Na story yetu ya tatu kwenye screenshot tunamwongelea Harmonize. Amesema anataka live battle kwenye uwanja wa Mkapa kwa msanii yoyote, yani yoyote yule ambaye so far vigezo vyake na masharti lazima yawe hivi. Kwanza, ana ngoma zaidi ya 100 ambazo ni hit songs. Hit songs. Cha pili pia awe ni msanii ambaye anatumia ngoma zake yeye mwenyewe, sio ambazo ameshirikishwa, sio fulani featuring fulani, yani ngoma zake ambazo amefanya yeye mwenyewe. Anataka kufanya naye live battle kwenye uwanja wa Mkapa. Huyo msanii ni nani? So far bado hajajitokeza. Wewe unahisi msanii gani anaweza kujitokeza kwa ajili ya hii battle na kupambana na Harmonize? Unahisi Harmonize labda na hizi hit songs za kumfanya yeye labda kutaka kupambana na msanii mwingine? Msanii gani unahisi anaweza kusimama pamoja na Harmonize? Comments msanii hapo, kufanya kumtag pia. Na ikumbuke kwamba sasa hivi Harmonize anafanya tour yake ya Single Boy kutokana na ngoma yake ya Single Again, and that was our story kwenye screenshot. This time tunaenda kwenye the photo of the day. Natangaza new challenge today. Na the photo of the day ambayo inakufanya wewe ujishindie vocha shilingi 10,000 endapo ukifuata vigezo na masharti na ukapatia kutokana na the challenge of the day, unakuwa mshindi wetu. So this is the challenge ambayo tunayo for today. Iangalie picha kwa umakini and then let me know huyu msanii ni nani. Hints zetu ambazo nitakupa ni kwamba kwanza anaimba kuhusu ngoma za mtaani, kuhusu misala ya mtaani kwake. Pili, anaimba kuhusu maisha ya halisi, si unanielewa? Afu cha tatu pia ana tuzo. Okay, angalia hii picha then let me know. Masharti yenyewe ni haya. Kwanza, subscribe kwenye YouTube channel yetu. Then cha pili, to follow on our Instagram page. After that, tutumie DM screenshot ukituonesha kweli umesubscribe, kweli umetufollow, and after that ka comment kwenye hii post ukituambia huyu msanii ni nani. Ukifanya tu hivyo unakuwa mshindi wetu and then tunakutangaza kwenye the next coming episode. It's that simple. Angalia hii challenge alafu baada ya hapo comment. Mimi najua unaweza ukaipatia ukiangalia vizuri kwa sababu ni mdau wa muziki afu utakuwa unamfahamu. Anaimba kuhusu maisha halisi and of course pia ana tuzo na anaimba kuhusu masuala ya mtaani kwa kuwa na masihara. So hii imekaaje? Niambie huyu mtu ni nani and then you go the winner for the next coming episode. Winding up this is session, E-Gallery inakujia every single day. Na hii ni kwamba ni episode yetu ya 15 kwenye season 2. We have more episode coming up soon. Mimi naitwa Vanilla Dama. Shout out to my A team James, shout out to my A team Latte, shout out to my A team Michael, shout out to my A team Alex and of course wengine. And of course usisahau kusubscribe, bonyeza kikengele hapo chini kwa ajili ya kusubscribe wa kwanza kupata all the notifications ambazo tunakuwa tunazi upload. Tuna contents nyingi sana, tuna entertainment, tuna entertainment updates, tuna sports gear and of course tuna sports news. So it's all up to you kutufuatilia kwa sababu tunakusatisfy kwenye kila kitu. We are under the proud sponsorship ya PM Bet. Description iko hapo chini, ukibonyeza na kupeleka moja kwa moja kwenye website ambayo inakufanya wewe hapo uweze kucheza zaidi, uwe mshindi wa kila siku saa 4, and that's like that. Hii ni Royal Win ambayo ni promotion ambayo inakuhusu wewe kupitia PM Bet, ama bonyeza pmbet.co.tz kwa ajili ya wewe kuingia kwenye website and then cheza zaidi uweze kushinda zaidi. I'm signing out, baby. Bye.